Sawa vipi?
Hawezi kuwa sawa sawa sawa.
Huwezi kuwa sawa.
Mwalimu, tuambie mara baada ya kupokea hizo goli 4 ama kichapo cha mabao 4, hiki si kichapo cha kwanza kwa Geita kuwa kitakatifu, lakini hii leo nadhani wapi palikuwa ni pagumu zaidi kwenu nyinyi?
Shusha maiki kidogo jamani, ziko mdomoni sana.
Mchezo ulibadilika baada ya red card. Baada ya hapo ndo mchezo ulipobadilika. Obviously pia tulipata hata pale walipoenda 2-1, tulipata golden opportunity. Valentino scores that 2-2, bado you've got a fighting chance. Kwa hiyo nafikiri mchezo mzima ulibadilika baada ya ile kadi nyekundu. Kwa hiyo inabidi tuangalie michezo inayofuata.
Ilikuwa halali kadi nyekundu?
Na?
Kwako wewe ilikuwa halali?
Kwa kweli lazima niwe mkweli, inabidi niangalie tena, lakini kwangu mimi it seemed soft kwa mwanzoni, kwa kuangalia from where it is, kwa soft sana. Kwa hiyo, but hiyo ndio football, sometimes the decisions haziendi upande wako, utafanyaje? Kwa sababu hata penalty yenyewe na yenyewe unashinda, hapana. Una imani kwamba utashinda, lakini huwezi kuwa na uhakika, kwa sababu kumbuke kuna mtu wa tatu pale uwanjani.
Mtu wa tatu?
Kuna mtu wa tatu pale uwanjani, kwa hiyo huwezi kuwa na uhakika hata siku moja.
Okay.
Unakuwa na imani kwamba nimefanya maandalizi ambayo yataniwezesha mimi kushinda mchezo, hiyo sawa. Kwa hiyo na imani kabisa kama nilivyoingia katika mchezo nilikuwa na imani kabisa kwamba tutatengeneza nafasi. Issue ilikuwa kwamba je, tutazitumia leo? Angalau tumeitumia moja. Kwa hiyo tunaingia katika michezo miwili iliyobakia na imani kabisa tutatengeneza nafasi tena, tutakuwa na michezo mizuri. Issue ni kwamba je, chances ambazo tutazozipata tutaweza kuzitumia?
Mwalimu, mmesalia na michezo ambayo yote ina umuhimu wa alama kwa upande wenu, lakini ni michezo ambayo ina umuhimu wa alama kwa upande wa wapinzani wenu. Mchezo wa Singida pamoja na mchezo wa Azam FC. Pengine mmejipangaje kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnasalia na ushindi huo?
Kama nilivyosema awali, changamoto kubwa ni kwamba unajikuta kwamba kulingana na mechi zilivyokuwa karibu karibu, huna muda mrefu wa kuweza kusema kwamba utafanya mazoezi kikamilifu. Most likely utakuwa na siku moja tu. Kwa hiyo unaangalia kile ambacho unaona kwamba ni muhimu, kinaweza kuleta tija katika maandalizi yako, na kwa upande wetu ni kutumia nafasi ambazo tunazitengeneza.
Pole na hongera kwa mchezo mzuri.
Asante.